Mwenyewe kwanza nawaeleza kwamba yeye pamoja na nyumba yake atamtumikia Mungu. Na mimi pia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Nisijue wewe huko. Je, ninyi mnaonaje? Mtumikie miungu au mtumikie Mungu? Basi walau mmetamka nyie wenyewe, japo wengine hata hawajatamka. Hawana chaguo lolote, hawamchagui Mungu wala muungu. Yani ulimi uumba. Unapoona umenyamaza, ina maana hujachagua Mungu, hautakusaidia wala Mungu hatakusaidia. Inawezekana unasema sasa si mimi nimeshakuja hapa kusali. Inawezekana umekuja kusali, lakini si ajabu umekuja tu kutembea kuona mambo yatakuwaje huko. Ngine labda nimetoka Katoke, ngoja nikaone Kimwani panafananaje. Sio kumtumikia Mungu. Eti si yote yanawezekana. Hey. Wengine wanasema ngoja tukaone wageni watakaokuja. Si mnaona tumeamua kwamba misa isifanyiwe kanisani. Nikasema nikachagua kwamba tufanyie hapa nikijua kwamba watu watajaa mpaka kule shuleni. Sasa wanaosali hapa nimeshangaa hawapo tena. Jamani wageni, msishangae, si hawa sio wanaosali hapa. Kwa hiyo wengi ni wale wanaotumikia miungu. Waliosikia tangazo kwamba misa itaanza saa 3 wakasema si tumezoea saa 1. Kama saa 3 wasali wenyewe. Yaani hiyo ni moja ya mfano wa kumtumikia Mungu. Jamani wa Kristo, na wasingizia. Hawa ndio wao wanasali hapa. Waliobaki ni wale ambao nafikiri wanaona kwamba yaani miungu, msifikiri ni miungu ile ya kuchongwa ya sanamu mnayohubiriwa huko mitaani. Miungu ni aina nyingi, hata majungu ni miungu. Wale waliosikia tangazo Jumapili kwamba watasali saa 3 akasema mimi siendi, tayari huyu anamtumikia Mungu. Hata waliokuja wamechelewa, waliwaambia saa 3, mimi nimeshasali, hii ni misa ya 3 sasa hivi. Yaani wengine sasa hivi wanakuja taratibu, hata hawana haja ya kuwahi, ni kutumikia Mungu huko. Umeambiwa saa 3 lakini unafika saa 4. Na saa 4 yenyewe wala hutaki kuja. Kwa hiyo miungu msije mkawa mnafuata kwenye Biblia iliyoandikwa miungu ya kuchonga. Sisi huku hatuna miungu ya kuchonga. Ilikuwa ya wana wa Israeli, tena wa Agano la Kale, ambao walikuwa wanachonga muungu, wanauomba chochote kile. Sasa miungu imebaki ni haya tunayoyafanya. Inaweza kawa muungu ni biashara unayopenda kuliko hata kumtumikia Mwenyezi Mungu. Unaipenda biashara tu. Unasema Jumapili mimi naenda kwenye gulio. Ni muungu huo. Tumsifu Yesu Kristu. Mwambie mwenzako kwamba usitumikie Mungu. Kumbe Yoshua ndo maana anawakumbusha kwamba Mungu huyo ndo amewatoa katika utumwa. Sisi wa Agano Jipya tumetolewa katika utumwa wa dhambi kwa njia ya ubatizo. Tukampokea Kristo kwa njia ya ubatizo, tukakiri Mungu mmoja katika nafsi tatu kumtumikia, na tukakana kutomtumikia shetani. Tunamkataa shetani na mambo yake yote na mitego yake yote. Mitego ndo hiyo ambayo inamfanya mtu Mungu amweke pembeni. Mara mahubiri ni marefu, mimi siwezi kusali kwenye misa ya mahubiri marefu. Ukimuuliza wamehubiri nini, yeye anakumbuka kichekesho tu. Anataka mafupi, mafupi ambayo hayana hata maelezo yoyote, ndiye anayotaka. Anatumikia miungu huyo. Mara huyu padri akiwa anahubiri anagomba, agombi, anakuwa anakueleza ukweli. Tayari wewe unamtumikia Mungu, unataka yani ufike kanisani iwe raha tu. Hata ukikaa vyovyote vile wasikuguse. Siku hizi watu wanachati hata kanisani. Ni Mungu huyu.
Yaani mtu yupo anachati kabisa kanisani. Padri anahubiri, yeye ameshikilia simu anachati. Muungu wa simu. Tena simu zilivyo na mambo mengi. Yaani mbele ya Yesu wa Ekaristi, jamaa yeye na simu. Huo ndio muungu mwingine. Tuwai kanisani, hataki hata kuwai. Tukatoe zaka, anasema hey, napeleka hela kanisani. Uongeze udongo kwenye kichuguu. Si ndivyo wanavyosema wengi eh? Uweze ukaongeza udongo kwenye kichuguu. Sasa hapa kuna kichuguu gani? Kichuguu cha pesa kiko wapi? Tungekuwa na vichuguu vya pesa, hilo kanisa lingekuwa hivyo. Katoke, angalia tunaposalia jamani, hatuna hata kanisa. Ona hilo kanisa. Lakini kwa sababu wengi wanatumikia miungu, hawataki kutoa hela. Nategemea hao waliopo, lakini ni wachache. Sasa watazitoa, zitatosha hizo. Wakatoke, ajiandaeni kutufadhili, amjaja kututembelea tu hapo. Tufadhili tumalize kanisa na sisi tusalie kanisani tuwe tunajinoma eti. Yaani hata padri akiwa anahubiri akiwa kanisa, mfano kama pale Katoke, mimi nikija pale nikianza kuhubiri, mtakoma wenyewe, sitoki. Misa haiishi. Kwa hiyo mambo mengine ya kanisani yanashindwa kufanyika ni kwa sababu watu wameiona miungu ndo zaidi. Tujiangalie wenyewe huko nyumbani. We angalia nyumba yako. Kama wewe na familia yako mmeweza kutengeneza nyumba ile, kwa nini sisi jumla ya familia zote za parokia nzima tushindwe kutengeneza kanisa letu hili? Hata Daudi alisema kwamba angependa kumjengea Mungu nyumba, kwamba yeye anakaa kwenye nyumba nzuri, halafu Mungu anakaa kwenye mabanzi. Sisi tunakaa kwenye vigae. Nyumba zetu zimepigwa vigae, mpaka na za Kimwani hapa nyumba nyingi zimepigwa vigae. Alafu anakuja kusali humu na yeye anatoa sadaka shilingi 500, shilingi 1000, anaita sadaka hiyo. Wanakongamano niliwafundisha juu ya sadaka. Sadaka ni ile inayofanyaje? Inayouma. Nikawauliza wote, jamani, kuna aliyewahi kutoa sadaka inayouma? Akasema hapana. Baada ya kuwatolea mfano, hata ninyi wote mlioko huko hakuna aliyewahi kutoa sadaka inayouma. Nani anabisha anyoshe mkono? Hayupo. Kwa hiyo tuwe tunatoa sadaka inayo mmenyamaza, mtaki kunijibu. Tuwe tunatoa sadaka inayouma. Kwa mfano, mtanisamee, nitasogea sogea huko. Sasa vyombo kama havitaninasa, mimi wanapenda nionekane. Unajua mambo ya kuhubiri, niko gizani huko watu hawanioni. Si eti? Kwa mfano umeenda kutoa sadaka. Ulikuwa umepanga kutoa shilingi 1000. Si 1000 ndio sadaka ya siku hizi? Walio wengi si wanatoa 1000. Umezipanga noti zako hapa za 1000. Alafu huku kuna noti zako za 10 10 eti 100,000 iko huku. Sasa wakati wa kwenda kutoa sadaka, nyimbo zimependeza, unaenda unacheza mpaka umejisahau kutoa mapema, unafika unajikuta umetoa huku. Tena ukasema leo nitatoa 2000. Kwa kweli wageni wamekuja, natoa 2000. Unachomoa noti mbili, kumbe zote ni nyekundu. Naweka, alafu mwishoni si ndio unageuza jicho kuangalia umeweka kiasi gani? Noti mbili nyekundu. Itakuuma, itakuuma. Yaani umepanga kutoa 2000 ukatoa 20,000. Utajisikiaje? Inauma. Sema yani padri, yani sina namna. Niliwaelezea maskini jamaa mmoja alifanya hivyo akatoa hivyo bila kujua. Yeye alitoa laki. Baadaye rafiki yake akaja akamwambia, wewe mbona umetoa hela yote hiyo? Yaani siku hizi umekuwa mchaji kiasi hicho. Akasema kwani nimetoa shilingi ngapi? Si umetoa 100,000 ile nimekupatia, ulikuwa umeidondosha huku nyuma, nimekupatia wewe ukaiweka kwenye kisonzo pale. Akasema we, pesa yangu. We! Akamfuata sister Sakristia. Sister, samahani, naomba hela yangu. Hela gani? Nimetoa 100,000 humo kwa bahati mbaya. Akasema padri ameshaibariki, ile ni sadaka.
Jamaa alianguka chini akazimia. Wewe mfanya biashara unazimia? Kwa sababu kama una laki maana yake pesa unazo eti. Kutembea na laki mfukoni lazima unazo. Mimi nina shilingi 8,000 hapa. Paroko mzima nina 8,000 mfukoni. Alafu nyie una laki alafu unakataa kutoa sadaka. Unataka kutumikia miungu. Mwambie mwenzako kwamba usitumikie miungu. Kwa hiyo ndio Yesu akawa anawauliza, na ninyi mnataka kwenda mitume, na nyie mnakata tamaa, hamjanielewa nilichokisema. Petro akajiwahi kwa sababu yeye ndiye alikuwa anajua majibu kila wakati. Akasema, twende wapi? Wewe ndio unayo maneno ya uzima wa milele. Sisi tutakufuata. Wewe kama unatupa mwili, tupe tule. Kwani kuna shida gani? Kama wamekula watu hawajafa. Eti. Kuna wengine hapa anasema kwamba mimi kama kitu nakula sifi. Mimi nipe tu. Hiyo ndugu zangu, kupokea mwili wa Kristu ni muhimu. Ni muhimu. Sawa? Kuna wengine tulisha komunika hapa, tulishapokea mwili wa Kristo, lakini hatutaki kupokea mpaka sasa hivi. Wengine tunazo sababu ndogo tu, wala sio kubwa. Visababu vidogo vidogo tu. Father, mimi unajua nilizini jana. Sasa ulizini jana, nani kuambia uzini? Kama umezini, unayemwambia ni father. Nenda kaungame kwake haraka haraka, basi siku hiyo ukomunike. Alafu nani kuambia kwamba ukizini usikomunike? Unajua niliiba jana. Kwa nini uliiba? Hujui kwamba kuiba ni dhambi? Alafu ukiiba, Yesu alishaweka sakramenti ya upatanisho. Wewe nenda kaungame, basi Jumapili ukakomunike. Kwa hiyo tusije tukamwekea Mungu vikwazo. Anayekomunika ajitahidi akomunike kwa namna yoyote ile, utaenda umuombe Mungu msamaha. Kwa hiyo wale wote walioacha sakramenti ni sawasawa, wanamwambia Yesu, na sisi tunaondoka, hatuwezi tukala mwili wako. Kwa hiyo tupokee sakramenti. Wazazi, watoto wapelekeni wakapokee sakramenti. Vikiwa vidogo mnakuja mnakimbia, tunataka vibatizwe. Anabatizwa. Haya, amefikisha sijui miaka 7 8, mpeleke akakomunike. Utaki, unasema watoto siku hizi ni wakorofi. Kitoto cha miaka 8 kinakushinda kukicontrol. Wewe mwenyewe sasa ndo una matatizo. Ake miaka 8 tinga kwa kakakunja kunja. Mtoto wa kwangu namwambia nenda kajifunze mafundisho ya kukomunika, akatae, atarara nyumba ipi? Ndio hiyo mmedekeza, mmejisababishia matatizo kwenye familia zenu. Mimi nakomunika hapa, nitaenda mbinguni na waacha huko. Ni watoto ambaye hajakomunika, yani ule moto wa milele mnaofahamu. Kama mfahamu, nenda mkalete kiberiti, jaribu kuwasha pale. Yale manyasi yaliyoko pale ndo moto huo mtakuwa mnaishi humo baada ya kufa, mnaishi kwenye moto wa milele. Yani muda wote unaungua. Na ninyi wote ambao mkomuniki huko. Mmemkataa. Mmemkataa Mungu, unategemea nini? Sasa ndo watu wanataka eti tukiwa tunakuja hapa tuhubiri vichekesho. Watu wao wanacheka, wanafurahi. Hakuna cha kucheka hapa, tunawaambia ukweli. Pokea sakramenti za Mwenyezi Mungu alizotukabidhi. Tunazo sakramenti 7. Hakikisha walau 5 unazipata. Ubakize 2. Kwa mfano wewe kama umeoa na kuolewa utapadilishwa. Tayari zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi katika 7? Maana yake kila mtu anapaswa apokee sakramenti 6 huko. Mmeshapokea ngapi wengine? Mwingine atasema nimeshapokea 6. Mpaka wagonjwa umeshapokea. Kwa hiyo walau jitahidi upokee 5 eti. Ubatizo? Tuendelee bwana. Ubatizo? Wamesahau. Basi walau upokea ubatizo, kipaimara, komunio takatifu, mpako mtakatifu na upatanisho, yani maungamo. Hizo sakramenti 5. Utakayoimisi inawezekana ukaipata pia ya mpako wa wagonjwa. Wao wengine wameshapata hata mara 2 mara 3. Mimi sijawahi kupata. Labda nijipake mwenyewe. Mpako wa wagonjwa ndo ya 6. Halafu ya 7 ndo ya ndoa takatifu, halafu na ya 7 ni upadilisho. Upadilisho wengine hamtapata kamwe.
Nani anabisha? Tuone kama atapata. Wale kama hujaoa na una mpango wa kuoa na unazo akili za kusoma, ukaingiza mambo yote ambayo yanapaswa yaingie kichwani, unaweza ukapadirishwa. Ninyi VIWAWA nyinyi, msiofu. Niliwaeleza jana mimi nilivyochomoka huko kijijini. Nilikuwa nalingana na kijana, wewe nani? Wewe simama hapo. Wewe mwenyekiti huyu, nani katibu? Yani mimi nimeanza form 1 nalingana na huyu. Kwa hiyo nilivyofika shuleni walikuwa wananiambia shikamo, shikamo mwalimu. Walifikiri ndio mwalimu ameletwa mpya, kumbe ni form 1 naenda kuanza. Nichomoka kijijini. Mimi ni jirani yenu, mnanifahamu? Ni Father Reno wa Mafumbo kama mjawahi kusikia. Nilichomoka kijijini na ninazaliwa hapo hapo Katoke. Katoke ni Ujombani. Alinyo mwakanyaro mwa Kibogoya ni mumu aitwao. Hamuoni hata nywele zinafanana za Waarabu. Kwa hiyo kwa wale ambao bado vijana hujapanga kuoa na unaweza ukasoma yakaingia mafalsafa na mafilosofia na mateolojia, unakuja mnajiunga, unakuwa padri. Na nyie wasichana ambao hujapata jamaa wa kusumbua sumbua, unaweza ukawa sister wakati wowote eti. Unakuwa sister, unakuwa unaombea watu. Yaani wewe ni kuingia tu kanisani na kuomba. Utaki mambo ya hayo yanapitia huko huko. Si niliziacha. Niliziacha huko kijijini. Zilinitafuta sana. Kwa hiyo wakati wote unaweza ukawa sister, ukawa padre. Kwa hiyo ukapokea sakramenti zikaishia hapo, hizo nyingine unawaachia wengine. Kwa hiyo watoto wetu tuwalee namna hiyo. Haya, naenda somo la pili linalotuhusu wote. Wametuambia kuhusu kudumu katika umoja, umoja wetu wa Kristu pamoja na Kristo wetu. Yaani Kristo ambaye ndio kichwa cha kanisa, Kristo ambaye ndiye Bwana wa kanisa, kanisa ndiyo sisi. Sasa yeye anatupenda na sisi tunapaswa tumpende na tunapaswa tumuheshimu. Ndio mmesikia hapa anatuambia ninyi wake watiini waume zenu kama Kristu alivyolipenda kanisa lake, na ninyi waume wapendeni wake zenu. Kuonyesha umoja wa kanisa ndivyo umoja wa familia pia ulivyo. Familia isiyo na umoja haiwezi ikadumu. Baba na mama lazima kuwa na umoja, na ndio mtaufundisha watoto umoja. Kwa hiyo lazima tuwe wamoja katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, tusije tukajikuta na sisi tunatengana. Siku hizi ndoa zimeshakuwa ni za majaribio. Walio wengi wanajaribu tu kwenye ndoa, na ndio maana walio wengi wanakataa kufunga ndoa. Yaani wanaishiishi tu. Basi tuishi tu. Wanaishi tu. Kwa hiyo tuangalie maisha hayo tunayoyaishi. Ukishafunga ndoa, yale unayokutana nayo ndiyo yale ulioweka kiapo. Kwani siku ile uliweka kiapo kwamba ninataka raha tu? Nyewe mliofunga ndoa, huwa kuna kiapo cha raha tu katika shida na raha, nikupende. Jamani, mliofunga ndoa, mimi sijawahi kufunga ndoa, mniambie. Katika shida na raha, katika magonjwa na afya, nikupende, nikuheshimu siku zote za maisha yangu. Sasa mbona watu wengine wanakwepa kwepa hayo? Wewe kama jamaa limenani linakusumbua, linakupiga viboko, jua kwamba ndivyo ulivyolipenda kule ndani ukukujua, ndo shida hizo, shida na raha. Ndo shida na raha. Linakutwanga ngumi, wewe una nani na wewe unatulia tu. Siku nyingine na wewe ukiweza litwange mwiko, alafu basi unasubiri limelewa ndo unalipiga, halina habari kwamba limepigwa na wewe. Ehe, likiamka walao limevimba hapa, unaanza kulihudumia, unakuwa unalikanda kanda, unasema sina mimi uliniumiza siku ile. Kwa hiyo mnavumiliana katika shida na raha. Yaani wanandoa msiachane achane. Sisi mbona na sisi tunabaki huku? Na sisi msifikiri tuna raha. Tuna shida pia.
Kwa hiyo na sisi katika ndoa yetu tuna shida na raha, lakini raha ndo nyingi eti. Raha ndo nyingi, sinakula vizuri. Padri anapaswa ale vizuri. Lakini nyie mnasababisha tunakula vibaya. Sadaka haitoshi mnayoileta. Toeni sadaka za kutosha eti. Mwambie mwenzako kwamba toa sadaka ya kutosha. Tunahitaji sadaka na zaka. Ndo makanisa yatajengwa, ndo tunapaswa hapa tuna nini? Yaani tuhakikishe kwamba sehemu zote zimepigwa vigae nje na ndani. Pote panapigwa vigae. Sasa unafikiri vigae vinakuja kuja tu? Ni pesa yako. Kila siku, yani kila Jumapili jitahidi utoe sadaka kuanzia shilingi 2000. Wewe utatoaje 1000? Yaani wewe ni moja kweli? Moja ni namba ya kuanzia. Mbili ndo namba ya kuendelea, sawa? Mwambie mwenzako moja ni ya kuanzia. Mbili ni ya kuendelea. Yaani wewe nyie mnao kunywa bia, unaweza ukanywa moja ukatosheka. Sasa mimi mbona mnaniletea 1000? Nitosheke kwa 1000? Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana nikija kwa nawatembelea mnaniambia tunaomba tukupe bia, sizitaki. Bia muweke kwenye hela ile, mlete kwenye sadaka. Mimi sinywi bia huko. Na humu sinywi, mkileta nanunua tofali. Kileta shilingi elfu ngapi tunajumulisha, tunaangalia tofali ni shilingi ngapi. Tofali ni shilingi ngapi la nani la bloko? Tofali ya bloko ni shilingi ngapi? 500. Wewe katofali kaitaka. Tofali la bloko ni shilingi 1500 siku hizi. Hey, nani anabisha? Mwenyewe mnajenga kuliko mimi. Mimi nilikuwa leo na hesabu kusudi nje niwaambie. Toka nimepadilishwa nimeshajenga makanisa 12 ya kuanzia chini kwenye msingi. Kwanza na msingi mpaka namaliza na ezeka. Nimemaliza makanisa 12. Makanisa ya kulipea au kumalizia mengine nimekuta ya labda ni nusu nusu. Nimeshamaliza makanisa 14. Jumla ni ngapi? Makanisa 26. Alafu nafikiri tunafanana mimi na wewe. Mbinguni na kutangulia. Alafu ukiwaambia watu tujenge na hili, mtu anasema hela atazira. Mpaka wengine wanatuma taarifa, Father tunaomba tu tunakagua na sadaka inayokuja. Yaani wewe ndio unanikagua mimi. Kama askofu anavyokuja, si ananikagua mimi? Na mimi napaswa nishuke niwakague nyie. Amuelewi? Yaani askofu akija hapa si ananikagua mimi? Na mimi inabidi niwakague nyie. Sasa nyie hampaswi kunikagua mimi. Kwa hiyo kama tumeweza kujenga hayo makanisa, kwani tunashindwa haya ya nani ya Kimwani? Kimwani bahati nzuri makanisa mengi mmeshajenga, wote mmefikia kwenye linta. Tunapaswa tuyamalize. Kwa hiyo nyie VIWAWA mmesema kwamba leo mnanikaribisha nini vijana na paroko eti? Vijana na paroko. Sasa mniwezeshe mimi nimjenge kanisa, mimi sitaki mengine. Viatu usininunulie, ninavyo. Na pea moja ya hii hapa. Halafu nina vingine vya michezo pea mbili, halafu na vya kutembelea pea moja sandals. Inatosha. Unaninunulia viatu. Unakuta mwingine, "Father unavaa pea nani sijui namba ngapi?" Sitaki. Mimi viatu vinatosha ambavyo nishavaa. Oh, nataka kukununulia shati nililo nalo linatosha. Mimi mashati sasa hivi nagawa, halafu wewe unaninunulia. Lete sadaka tukajenge makanisa. Taki nani vitu vingine. Tutoe zaka. Msije mkatucheka, mimi ndo kianzio changu. Kila mwezi tutoe zaka. Wani Wakristo wote watu wazima kuanzia hawa hapa, wenyewe ni watu wazima sio vipande. You are not pieces, yeah? Sawa eh? Nyie sio vipande, wote mnatoa zaka. Kwa hiyo juma la mwisho la kila mwezi kwamba tutoe zaka. Nikasema tuanzie shilingi 2000. He? Yaani kule wamenishangaa nilipotoka kigango cha mwisho sikisemi. Lakini wote nikasema hawa ni watu. Sikusema zaidi, nikasema Mungu wangu. Wewe fikiria, nimewaambia shukurani wasitoe siku hiyo. Yaani hakuna shukurani, ni zaka tu ambaye kianzio ni 2000. Sasa baada ya 2000 wewe utajisikia mwenyewe. Lakini wote nikasema hawa, yani hawa shida sijui hata makanisa kama yataisha hapa. Yaani 2000 wakaona ni nyingi. Jamani 2000 ni nyingi. Jana tulijifunzaje kuhusu simu? Hivi simu ikiisha nani? Ikiisha vocha unaiacha hivyo? Inaweza kamaliza siku mbili bila kuweka vocha. Na vocha inaanzia shilingi ngapi? 500 kwa ninyi ambao bado wadogo wadogo. Sisi wengine vocha inaanzia shilingi 2000. Ikikatika naweka nyingine.
Unakuta kwa wiki umeshaweka vocha ya shilingi 10,000, lakini kupeleka sadaka shilingi 2,000 unaona kazi. I say, hebu mwambie mwenzako kwamba yani wewe kama unafanya hivyo mbinguni uendi, mwambie hatuendi kabisa. Yani kama wewe unahakikisha kwamba wewe unatoa vocha unaweka ya 5,000 kila wiki, alafu sadaka unampelekea shilingi 500 au 1,000, mbinguni uendi. Sisi tu hapa tunahubiri mambo ya mbinguni, hatuhubiri mambo ya kufanikiwa hapa duniani. Sasa walio wengi wanataka mambo ya kufanikiwa hapa duniani. Oh, mimi nataka gari, gari nikupeleke wapi? Naona magari tulionayo yanatusumbua hata akili hatuna. Kwa hiyo nilikuwa naongelea juu ya hapa umoja wa kanisa, yani wa Kristu pamoja na Kristu wao. Usije ukamwachia Mungu, ukamwacha Kristu yule uliye hapa wakati wa ubatizo, kwamba tutakuwa mimi pamoja na wewe, shetani nimemwacha. Nimeshawaelezea shetani ni nani. Shetani ni hayo malimwengu tunayoyapenda zaidi ya hivi vitu vingine. Kwa hiyo na simu na yenyewe iko hamu, iko kwenye kundi hilo. Yaani mpaka watu wakumbushwe. Jana juzi nilikuwa kwenye kanisa nilolijenga huko nani? Huko Nansio nilijenga kanisa moja kubwa. Nimekuta wameweka kibao mule kanisani. Nilitaka kumwambia paroko huu ni upuuzi. Pale altareni kwa juu kabisa wameweka kibao. Funga simu, fungua moyo wako. Alafu wakaweka chini yake kwa Kiingereza. Kaangalia, yani mpaka uambie Wakristo hawaelewi. Ukishaingia kanisani unajijua wewe mwenyewe. Funga simu, hakuna cha kuelekezwa. Sinaona na hapo mmeandika mlangoni hapo. Yaani inabidi tusiandike ili akionekana tunamtwanga vibao mule mule kanisani. Aelewe kwamba ukija kusali ni kuzima simu. Basi ngoja tuwaandikie tu tuwakumbushe. Kwa hiyo naomba tuanze kurudisha moyo wa utume. Yoshua ndo maana anauliza, je, tumtumikie Mungu au miungu? Ndo maana anauliza hivyo. Vijana wote wa hapa wanatumikia nani sasa kama wamekataa kuja hapa? Na tulieleza na niwaeleza kwamba ambaye hajavusha miaka 45 ni kijana. Wangekuja hata walau wao wanahudhuria semina tu peke yake. Kijana umekosa shilingi 7,000 za kuchangia kwa ajili ya kuhudhuria semina. 7,000 kijana. Au Mungu haija kuweki. Bione byo batoi na ubipata. Utaendelea kuwa maskini. 7,000 zimekosekana. Wakisema nani? Simba inakuja pale mjini au Yanga. Mchango ni 10,000. Magari yatajaa hapa mpaka ya nani? Wengine watabaki. Lakini mambo ya Mungu tunaweka pembeni. Jamani nyie kama mlitegemea nitoe mahubiri mazuri ya kuwachekesha, hayo tutakutana kule Katoke nikija. Huku kwanza ngoja tuelewane mimi na rafiki zangu hawa. Ninyi tuliokuwa pamoja, yani hayo hayawagusi, yanawagusa wale mtawapelekea taarifa eti. Wapelekee ujumbe kwamba kwa kweli imemuuma. Kuona yani average ni watu watano kila kigango. Si mnajua maana ya average eh? Si tulikuwa tunafundishana na Kiingereza pia. Tutakuwa tunafanya seminar tunaweka na Kiingereza. Sio mnaongea ongea Kiswahili tu na Kiaya, sio na Kisukuma, hakuna. Mgambe muna Kiingereza kidogo abantu bamanye uko tushomire. Sio mnaongea ongea Kiswahili tu na Kiaya, sio na Kisukuma, hakuna. Mgambe muna Kiingereza kidogo abantu bamanye uko tushomire. Dini yetu tushomire. Mna bahati, yani hata wachungaji wenu ni wasomi. Nafikiri ni kama wachungaji wengine. Wachungaji wenu aweze akapadishwa kama hana degree. Twine diploma, twine degree, au tuwapadirishwa. Ubwo niwe msaseredoti ogwo. Nikyo uri amatotera abasaseredoti. Sasa watu wetu wanatoka kwao, viongozi wao waliosoma mbagya kwegesibwa, yani atakashomaga. Ayagiro kwena kuzika mutera kaiba bakamkwata bakamtema nekipanka akaruga yakakwata Biblia nimemwona Bwana. Bojo ombusuma ni mwobo ine Bwana. Katika kuiba ndo umemwona Bwana. Abantu bona lyaurura lya gyakuli batwale sadaka. Bojo. Mwambie mwenzako kwamba pole sana. Yeah, yani kwa wale wasioelewa, yani hapo inabidi tuwape pole. Kweli. Nikabanza ushomero upadiri, niliwaambia toka mwaka 89 ninatafuta upadri mpaka nikaupata 2006. Miaka 17 nasomea upadre.
Napata obupadiri emyaka 17, yani omwana yazairwe ni ntafo omwanu wenene nashwera inye nimpadirishwa. Aho timubona ko obupadiri buli kuigwa. Timanza mukareba. Aho mbone ne sakramenti yetu ko ligumire. Ninapokubatiza umebatizwa kweli. Sio huyu aliyemuona Bwana alafu anaanza kubatiza. Na kubatiza sasa na kubatiza. Yani mpaka kwanza akutishe ndo unabatizwa. Mimi nasema kwamba wao hawana kosa. Wenye makosa ni nyinyi mnaowafuata. Wao hawana kosa, hata kama wako hapa mimi nawasifia sana kwa sababu wanajua namna ya kutafuta pesa. Tafuteni hela, chukueni, wajinga ndio waliwao. Na nywe na kamura amiroko safi. Reko musigazi butagirike. Nimanya bona buli mara mbuja ugaruka kuno njusho ba penetensia. Worora agaruka atariyo penetensia viboko. Otura. Kwa hiyo mimi siwalaumu. Ninavyokuta wanahubiri kule, tena hata mimi wao wakiniomba sadaka nawapa. Si wanatafuta hela, kwani unafikiri wanatafuta nini? Akagia kwiba batera, mbona kuba kyata kwa kigambo kya Mukama akabanza wabei. Hai, nimekutana na Bwana tena nikutana naye jana. Ameniambia kizira muyaga mtaungua. Abantu matino kuya. Basi tujiombee. Tujiombee kudumu katika utume wetu. Ninawapenda, ninawataka muendelee kudumu katika hayo. Hakuna kingine. Haya mambo ya raha, sijui kuimba, kucheza, kufanya nini, hayo ni ya nyongeza. Kwanza kabisa ni kukaa katika ubatizo wako huo. Unamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Si unaona shetani ana fahari. Fahari manake mali na nini? Akili nyingi za darasani. Yote hiyo ukiitumia vibaya inakuwa ni mali ya shetani. Walio wengi waliosoma huwa waendi hata kusali. Akwambia mimi nimesoma sana, sasa nasali ili iweje? Na kanisa Katoliki ndio maana likaona kwamba wasome kwanza. Asome amalize masomo yote ndapadirishwe. Kwa hiyo tuone kwamba tuna wale wenye akili. Halafu bashuwe bagire na mahera. Mpadiri hata ina mahera na wewe na jao tuika za kubi. Nopaswa padri yoboine na mahera. Padri toina mahera. Toka mapadri amahera tugayo mulinywe. Sawa? Si waliandika, imeandikwa Biblia kwamba tusiende na kitu. Kila kitu tutakikuta kule. Ndio maana wakipiga wimbo wa kuleta sadaka, sio unalinga tu, ulete sadaka ya kutosha. Maana mtu unaja na ushuwa noteka mbitano, msigazi wena. Kwa hiyo mapadri lazima wale vizuri, walale vizuri. Tibia kunyama wamanyoyente ni yera ileo. Ziraranzigira ziti na yone ne yara. Nembuzi. Na hata nyie tunataka muwe hivyo hivyo. Nyumbani unakuta obwana obundi nobubona bulya. Kyonka kwa kuleba mbali kali kulala. Marai nyina kayo mbona angaishe bajwetege. Sasa mnataka niwahubirie vitu gani? Vitoto vyenu mwakishe vinalala sehemu nzuri. Bwina mashuka. Si niliwaambia na nyie kwamba usije hapa semina halafu umetoka na shuka unalojifunika na mdogo wako, halafu anajifunika ngumi kwa muda wa nani wa siku nne zote. Nkagia uniama nkeshweke ngumi kaziro ne uniform, nkateke uniform wa sketi nkashweka nena nkeshati nkateka amaguru. Dada agenzire neshuka. Kwa hiyo hakikisha hata mambo ya nyumbani na yenyewe ni ya lazima. Hata kula vizuri. Sio kuvaa vizuri tu, kuvaa vizuri, kula vizuri, kulala vizuri. Ni mambo ambayo tulijifunza darasa la tatu. Kiwa darasa la tatu tulijifunza mambo fulani, mambo yanayohitajika, sijui ni manne. Inahitajika nini? Chakula, malazi, mavazi sio ya lazima. Makazi, chakula, malazi na mavazi. Haya. Lakini wakati mwingine sisi kwenye falsafa mavazi hayahitajiki. Unaweza ukayaacha na ukaishi vizuri. Wale wanaoishi kule nani vichakani kule wana mavazi. Wanakaa kufunika hapa tu. Funika hapa tu. Sasa kuna kabila nyingine zenyewe unaona kina mama. Yaani wenyewe wanaheshimu hapa kuliko huku. Yaani anafunika hapa huku anaacha tu. Wanatembea barabarani. Ndio ulimwengu nye mwitwa kuikara kimwanionka mukyale mu. Cheturakia ile turababoine no mtangano.
Mbona ndijo ni taina shida hao. Yani roho yashweka awajwete. Kala shweko ku au yajura. Ulimwengu ni wa ajabu eti. Tembea uone. Atagenda atima achumba tiko. Waya mpo wewe wachache wengi. Mbona kandi ugambe nanka nkamutao kumporora. Atagenda atima achumba, kumbe mama yake yani na amanya kukugiraki na achemsho ebitoke nateka mwenyama na shesha majuta muonene muonene. Taka kiara gakabona ko bali umanya urunga kaziru. Tubentu kiaramu nikyo naba bakatoke bakyalira kunu baija kubona icho ko turi uchumba. Kama na machumba kubi mwaja kunjonesa. Waitu muratukwatira chei timuratukwatira yani ko baraba chumba kunu egyo niyo machumba maana yake utagamba kwamba machumba ebyo muri urunge byenyo byakatoke ni tofauti na kununju. Icho kununju ntushabika nikyo muribona twine ne afya. Cheki nilivyo. Okushabika kurungi. Kwanza wazee ndo maana walikuwa jamani, mahubiri yamerefuka sijui nifanyeje. Lakini yani nyenzire nabandi kabaija yani baliyo bakiaija niyo shida. Maramba ija mpora mpora tibyo balimu. Ichwe iroro washangage misa yabandize yani abantu bali ali wimbo wa kuingia ni mwija mwirukire mbona mbali nkemerere ira mbagambira mazima baizira abantu bangi wasichana kwa wavulana halafu abandi mbaija na malingo bagira bati Maria tugende anga tutagenda yani baliyo tibamanya kwamba ndiyo nimbachora Nikyo ndi ugenderera n'amahubiri bana tigaikuwa mpaka baweyo de babana bakiaije yani ro abantu barawayo narekera kuhubiri. Watu wakiisha naacha kuhubiri. Kwanza nebi ya kulia tibika hilo. Ya kijaivu. Au inatosha jamani. Bojo nimbatagiriza tutaja tukashasa bandi. Kuna watu wengine hapa wamekuja wamepanga muda wao. Father akihubiri sana tunaondoka mwenye sadaka ndagia kabara agenda. Shana nje mpubiri enzindo mbe mwato ile sadaka na shukurani nironda hubiri enzindo. Kwa sababu kanda hubiri zaidi abandi biliata na Buraya niko bali ukora. Wanakuja wanapaki gari zao, gari inalipiwa, yani ile parking pale kanisani. Yani uone watu wameendelea kupaki tu gari hapo au pikipiki, lazima uilipie $5. Na ina muda kwamba misa inaongozwa kwa muda wa saa moja. Kwa hiyo ukipaki pale nani inaanza kuhesabu pale. Saa imepita $5 tayari. Kora agendera kuhubiri yayongezeka dola mshanju. Basi ezo yanaja toe sadaka zona yaziunganisha omudora yo kulipa emotoka mbali ya hapa akingire iwo kutokipata sadaka. Wewe unacheza wewe. Watu wanajua uchumi. Mbona abantu nje tibaina mbali ba paki tinku batoza akantu chonka yatukerereza nja utoa rukumi rwonka nampangire ibiri mbwe tinki gato. Yatukerereza. Kwanza yangamba oro kuba nakererero. Ninkugamba ninkusinga. Nyankashomero padri kuja kunzanisa kwa ikwenda. Ninkusinga. Wewe kwikaromo ndio ninyegashaniza buli kiro kwa ajili yawe utapata matatizo. Ninshuba kiro kyo kwegashaniza no ijo kwa ikwetaga. Oro muraba mubona twabanize misambe muja mwirukire. Nironda beta abantu. Chonka kanda boro mtu natambuka okwai kwenda. Wala unione unatembea hivi. Nimechelewa. Hapo ni sawa. Chonko ndicho. Na ndio ningambo y'abandi baliyo bandebire. Babyetaireho. Ainamira ali musimu ya wene na. Ndija yankerereza kwanza na bainatere wakasimu naterere demu lyange. Yani wewe. Mbona uliterera ruona alishangao. Muda wa Jumapili ni muda wa kumtukuza Mwenyezi Mungu tena siku nzima. Siku nzima, achana na mambo mengine hayo. Ebya otuleke tugia mjajaro iroko gende. Iwe genda mjajaro ndasigara nabali bantu. Kora no ndo mjajaro maana yake utoli muntu. Teka omukozi agenda akukolere, akugulize. Gyo tubabaishe ninguza bichori, ebichori tokuzarwa kubanza mpaka rwa mukaga. Maini kyo babiterere emijajaro nikyo bagiterere Dominika. Kumbe nyie hamna habari. Waliweka Jumapili kusudi wateke nani kanisa. Na yapo mengi yanayofanyika. Mpaka unakuta vyuo vikuu siku hizi unakuta mtu anafundisha pale. Ni Mkristo Mkatoliki, anawaambia Jumapili naweka mtihani, atakayejidai kwenda kusali atajua mwenyewe. Ndio tulipofikia hapo. Yaani watu wanakataa kusali. Na unakuta mwingine amesoma seminari ndio anaweka mtihani Jumapili kwamba usipo ukienda kusali utakuta mtihani umefanyika, maana yake unafukuzwa chuo. Na ndio maana mnaona wasomi wengi hawasali. Toka.
Huko vioni wamezuiliwa kusali. Choka noboli mfera. Inyemwa wakuntanga kushoma. Shana kora noenda kofwa. Nontange kushoma. Ngontange kushembera. No bitango. Kwa hiyo usije ukasema hao nilizuiliwa sijui nini. Hapa ndo naambia tukiwa haya. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba wanafunzi wa sekondari wasimame walioko hapa. Wamejitahidi. Haya, simesimama hivyo. Wanaokomunika wanyoshe mikono. Wana sekondari wote mnakomunika. Mbona huwa nikiwaambia tukifika muda wa kukomunika siwaoni altari? Haya, wameshtuka hapo. Mnaona eh? Haya, kaeni. Tukisema yani ikifika muda wa kukomunika uwaoni altari. Lile nililoongelea mwanzoni. Kwa hiyo Yesu wa Ekaristi mnamtenga, msimtenge. Kwanza nimefurahi kwamba wameonekana wengi kidogo leo. Kuna wakati unaweza ukaulizia wa sekondari wasimame, wakasimama watano. Mwingine alikuja hapa nikamuuliza, we jana ulisali? Akasema hapana, nilikuwa nafua. Ndicho alichonijibu. Yani kubana balentari mgenyi kani njao mulia kibao kugwansi kulinya. No from Dominica. Kufua nenda kafue, lakini baada ya misa nenda kafue. Sawa eh? Siwezi kuzuia kufua kwa sababu kora agenda uli mchafu no mwalimu akulie bibao. Nanye ndaba ile mwalimu kwa hiyo uli mchafu ni nkulie bibao. Kwa hiyo kufua sio dhambi sana, lakini kama Jumamosi ulikuwa na muda wa kufua, ukifua Jumapili dhambi tayari. Kwa hiyo wewe njoo usali, baada ya kusali nenda kafue nguo zako kusudi kesho usije ukapigwa viboko, kwa sababu shule na yenyewe ni muhimu. Hata sisi tumesoma na wazazi wenu wamesoma na kaka zenu na baba zenu wamesoma. Kwa hiyo kusoma ni muhimu, lakini Mungu kwanza. Bila Mungu huwezi ukafika hata hapo shuleni. Na uja kwemerera kizunguzungu oli ansi. Baadaye nazidiwa, Father, tunaomba sakramenti. Sakramenti za nini? Tashembera alafu nomuwema sakramenti gaki nondeka gamuita. Mtu ambaye akomuniki ukimpa sakramenti anakufa pale pale. Kwa hiyo jitahidi kupokea eh. Meno ndio muita ni sakramenti. Sasa wengine aji kusali, alafu siku akifa fomu zinakuja eti anataka kuzikwa Kristo, anazikwa na nani? Na padri. Huwa anakuja kusali? Hapana, yani kwa bahati mbaya ana miaka kama mitatu hajasali. Ha? Sasa abaki nao ambao wanasali nao nyumbani huko ndo wamzike. Yani hata shoma tapaswa uzikwa. Ndamtwekera nani mwenyekiti wake wa nani wa jumuiya abeni wamuzika kwa sababu nini we ni muhatani kama mtabazikire mbabatamu mu kyaro. Inye tinkuja kuja kwa sababu tinkambonaga mkelezia nye ninzika bali nyabali bange. Mmenielewa eh? Yaani wote wanazikwa Kikristo lakini kwa kila mmoja na grade yake. Kama unavyoona askofu akifa, maaskofu wote Tanzania wanaenda kumzika. Akifa padri, mapadri wote wanakusanyika. Mfano mimi nikifa hapa, gafura gafura hapa. Yaani baada ya siku tatu mje pale Rubya muone mazishi. Wanakuwepo mapadri sio chini ya 100. Wamekuja kunizika kwa sababu mimi ni mwenzao. Hivyo hivyo na Mkristo akifariki lazima Wakristo wote waende kumzika pamoja na padri wao kwa sababu ni Mkristo mwenzao. Mmenielewa? Mpagani akifa lazima wapagani wote wajikusanye waende kumzika. Sasa msije mkamuita padri aende kumzika mpagani, ni kosa. Mbwenu babemba shoma nyebe byo kuja kungambira, Father, unavyoniona hapa mimi ndo nilichangiaga hiyo nyumba wakati mzungu yupo, ndo maana unaona hiyo nyumba iko hivyo, nilichangia. Mbona ugendo mjungu wachangira beni wakuzika wene na harafu ile, mbona urazikwo? Kwa hiyo mtakuba mntini sana, mimi ndo nilichangia. Unaona pale hata kanisa lilipofika ni mimi. Oije nkubone obe no shoma nunju kagara gaoire ubuzima manyoko gaoireo chonka okaba wagatoire amani oinagoli omoni amirenye ninshoma woni amire uliona onywa marwa gawe alafu ni mimi nilikuwa nachangia kanisa, ulikuwa unachangia, nilikuwepo nikakubona. Mbona watu byatosha eti? Gambira balinsi mbone bibi nagamba nyo bibakwete wanga che. Abakatoke nanywe mukore mutyo noro mwayombekire erinyekezi yawe ile chonkezi nitizika oire.
Alafu inawezekana hata ukuchangia chochote pale. Sababu ge kelezia kabanzanira ninyijuka wakati nebanza kabaki aliyo fadhamiru kosieti. Enzi hizo mbona shangaba ni mkaa mkyali bato timwachangie ona kiona mbona ebyo nibyo mwikuja mukachangia kununju. Kwa hiyo mbona twagamba tuchangie kelezia. Ebyo tachangire ali nyabichangire kuno. Mwami otatamwa ni kuobiri. Kwa hiyo hata sisi hapa haya mtakayofanya ni kwa ajili ya watoto wenu. N'abana baje basime bai tata akombe kekerezia banza murebe. Sio unakaa yani hata ujulikani kama ulishawahi kufanya kazi yoyote katika kanisa. Mimi kinachonishangaza kila Jumapili kuna kufagia kanisa hapa. Utaona mama wawili au watatu na vibinti kama vitatu ndo wamekuja kufagia kanisa na kudeki. Jumuiya nzima ina watu wasiopungua 20, wanakuja wawili ndo wanakuja kudeki. Mwine Zambia ze Zambi tiziri rugao. Norosho mapetensi hata ikurugawegi. Jumuiya ni kufagia ekelezia na ija abantu babiri bashatu. Kwa kwe tinkumanya Mungu na alibaleba chonkoro ndi banaye bembeire ndi kuli. Manya muliraba. Ogu yafwa, yafa yaruga Kimwani na nimbazani muri tinka mbona gamkerezia ningambira Mungu. Ogu tinka mbona gamkerezia. No kufagia kerezia tafagia ashubeyo. Nijo tuli batulia milyango mtamanya kwamba ali abandi. Petero tiwaikara n'urufunguruzo. Mbwenu Petero tintumwa. Nyetindi ntumwa. Mbwenu oimba jao bazowa. Petero na jao bana abazanye. Mukuru aliyaba ijaba Kimwani. Yani ninjali ndeba Kimwani abanya tinka babona gamkerezia naye basha bakabataho zikwata. Bashube na Petero I think kukingura ruiki. Bashube. Kwa hiyo nywe mubona nimbikora bya maigiza. Maigizo ni kwa sababu ni kipaji changu. Mbona kuba nimanya maigizo, lazima ntumia maigizo kubagambira mazima. Abandi timukuja ogya mwiguru, noro muri kuja ushoma. Nangore wabona nagambire we ntambare zindi. Ezo kutegashaniza zo kutamukorera. Iwe kora abanoroga tari mushida iwe roga. Kwani mbona kuroga kwine shida? Nango kuroga mara nyingi bagamba ngo abayabarara. Mbona kuwarara nako ne shida? Mbona omuntu aina izo ziri awene naliyo nagenda. Wewe ukamsumbua. Yani mimi nyabyo kazi tibantama abo. Yani hao mimi huwa siwachukii. Kwa sababu ni mazoezi kama mengine, kama mlivyokuwa mnacheza mpira jana. Yeye alipewa zoezi hilo anaweza. Sasa we kama hujui shauri yako. Nyetinku bimanya chonka mbwenu baramba bimanya. Hiyo ongera. Ongera. Lakini kama ni uovu, kama rabamba manya kwamba ni uovu basi usifanye. Lakini kama sio uovu mimi sioni kama ni shida. Ili mradi usimzuru mtu na usimzuru Mungu. Fanya yale yanayompendeza Mungu na mwanadamu. Mwambie mwenzako kwamba fanya yanayopendeza Mungu na mwanadamu. Bili utamisa abantu kwa kweli utabikora. Bili utamisa Mungu utabikora. Na Mungu naija kutora. Mbona kwema nzira nashomire ukabiri. Nilihubiri kwa dakika ya kwanza dakika 7, ya pili ilikuwa nafikiri dakika 6 nilimaliza. Mbwenu kile kyago abyebe nagambayo mbitosha ndenga nashagulirana. Engamba kumarayo abo kuti bamenye ruwayo engamba kumarayo esimu abake kaziro mbwe kanta marayo mtaja mkaburwa kunsima mpaswa kunsima kwamba nagamba Kristo